Kulia kwangu ni jengo la mahakama ya wilaya ya Bagamoyo ambapo leo Septemba 14, 2023 kesi namba 61 ya mwaka 2023 inayomhusu Moshi Salumu imesomwa na kufikia tamati kwamba mtuhumiwa huyu ameweza kushinda kesi ambako inadaiwa kwamba amembaka na kumlawiti mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 9 anayesoma darasa la 4, ambako kesi imeonekana kushinda kutokana na mahakama kusema ushahidi haujajitosheleza. Wakati huo watu kutoka ustawi na madaktari wote wamethibitisha kwamba mtoto huyu amelawitiwa na kuweza kubakwa, lakini mzee huyu ameshinda kesi, jambo ambalo hawajapendezwa nalo watu wote ambao walihusika.
Kuhusiana hii kesi leo ya Zahara Moshi Salum Mziwanda, mimi ndio niliyekuwa shahidi namba 1 kwenye kesi hii, kwa sababu mimi ndio nilipata taarifa hii kutoka kwa katibu wa kitongoji. Katibu wa kitongoji alipata taarifa hii kutoka kwa balozi wa mtaa wake. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hiyo, mimi ndio tulienda na nikashirikiana na katibu wa kitongoji mpaka kwenda kwenye shule anayosoma mtoto na kutoa taarifa hizi, na walimu wa shule ile wakakaa na kumuhoji mtoto. Kwa hiyo baada ya kumuhoji na walinipa taarifa mimi, na sisi tulitoka tena mpaka dawati la jinsia. Dawati la jinsia baada ya kuwaeleza, walimuita mtoto. Mtoto aliletwa pale na yule mwalimu. Kwa hiyo baada ya kumuhoji yule mtoto alisema ni kweli babake anamuingilia kinyume na maumbile, pia anambaka. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tulipoenda hospitali nikiwa na katibu wa kitongoji, nikiwa na polisi walikuwa maaskari wawili, walikuwa afande Ogenia wa dawati la jinsia na mwenzie, mpaka hospitali. Tukaingia wote mpaka kwa daktari, walipompima mtoto ni kweli mtoto amefanyaje? Ameharibiwa. Kuangalia kweli nyuma kulikuwa kupo wazi na mbele kupo wazi. Ndipo tukaanza mchakato sasa wa kupata RB kwenda kufungua kesi polisi. Baada ya kufungua kesi pale polisi, tukaitwa mashahidi, nikiwa shahidi kama namba 1, nilitoa ushahidi wangu kama ulivyo kuanza tukio nilipolipata mpaka kulitolea taarifa. Ndio baada wakaitwa mashahidi wengine kwa jua, afande alikuwa askari mpelelezi alikuwa ni afande Edward. Hakika tulishirikiana naye vizuri sana. Katuoja na alikukaa sana pale polisi. Haraka haraka likaja mahakamani. Baada ya kuja mahakamani ndipo tulipoanza mizunguko mizunguko mahakamani. Leo mkija mara hivi, kesho leo nimefanyaje, leo anaumwa mara hivi, yani mambo mengi mengi mahakamani. Kwa hiyo baada ya kufika mahakamani ndio kesi iliendeshwa mahakamani kwa mpaka kufikia leo ndio imetoka hukumu. Kwa ushahidi kwa maelezo aliyotolea hakimu, hukumu aliyohukumu, tumeumia sana. Mimi kama nikiwa msaidizi wa kisheria na nikiwa shahidi namba 1 wa tukio hili, nimeumia sana. Kwa sababu kwanza yeye mheshimiwa hakimu aligundua kwamba yule hana hatia. Alisema kabisa kwa kosa hili shahidi una hatia, unatakiwa mshtakiwa una hatia, unatakiwa ujitetee. Lakini baada ya kujitetee leo anatuambia yupo huru. Uhuru ameupatia wapi? Nimeumia sana sana sana. Nashindwa hata kuongea kwa maumivu ninayoyapata. Naumia sana. Asante.
Kwa majina naitwa Rehema Asmani, ni mkazi wa Bagamoyo. Niliolewa mwaka 2012, nikabahatika kupata mtoto wa kike Zahara Moshi. Baada ya kukaa kwenye ndoa miaka 6 tuliachana na yule bwana. Mimi niliondoka na watoto wangu wote. Baada ya mwaka mmoja yule bwana akamdai yule mtoto kukaa naye. Kanifikisha mpaka ustawi wa jamii. Kakaa naye mpaka kufikia mwaka jana 2022 yule mtoto alimbaka. Yule mtoto kwa maelezo yake alipofunga shule mwezi wa 12 2022 ndo alipoanza kumfanyia kile kitendo. Ikiwa alishaambiwa kwamba asiongee na mtu yoyote pale majirani, haendi kucheza kwa mtu wa aina yoyote. Mpaka ilipofikia siku akikataa, majirani wanamuona, anapewa adhabu, anarukishwa kichura. Walipomfuata baba yake akadai kwamba huyu ni mtoto wa kwangu, sio wa kwenu. Lakini majirani hawakukaa kimya, wakaendelea kulifuatilia, wakaenda shuleni. Yawezekana labda kuna jambo ambalo mtoto anafanyiwa anashindwa kulisema. Baada ya kuenda kuulizwa shuleni akasema baba mimi huwa ananibaka. Ndo hapo wakachukua maamuzi ya kwenda hospitali kwenda kumpima, kwenda kuonekana kwamba mtoto kaingiliwa sehemu zote. Mimi nikapigiwa simu nikiwa nyumbani kwetu Tabora. Nilipofika hapa kesi iliendelea mpaka kufikia siku ya leo hii mahakama imeamua kwamba mshtakiwa hana kosa kwa sababu yule mtoto amechelewa kutoa taarifa. Yaani kachelewa tu kutoa taarifa kwamba anabakwa na baba yake.
Kwa hiyo kama mzazi umechukuliaje?
Kwambia kama mimi mzazi, naomba serikali, Mama Samia, naomba unisaidie kwa hili. Kama mwanamke mwenzangu na kama na wewe uliyeenda leba kwa uchungu, Naomba unisaidie mama yangu.
Na sisi tukiwa pamoja na dawati ya jinsia tukiongozana na msaidizi wa kisheria tulienda hospitali ya Bagamoyo, tukaingia mpaka kwa daktari, vipimo vinaendelea, sisi wote tukiwa tumeshughulikia swala hilo la vipimo. Na daktari alithibitisha kuwa mtoto aliingiliwa kinyume na maumbile na amebakwa. Leo hii mahakama inamwachia mtu huru. Sisi tunasikitishwa sana na swala hili, hatukupendezewa kwa kweli. Tunamuomba mheshimiwa wetu Gwajima alishughulikie swala hili. Bagamoyo hapa kumekuwa na mambo mengi ya ukatili wa kijinsia. Namna hii mnatuvunjisha nguvu sisi tunaofuatilia masuala haya, na sisi wanawake tutapeleka nyuso zetu wapi? Tunasikitika sana na maamuzi yaliyotendeka leo katika mahakama hii. Tunasikitika sana.
Hukumu kwa kweli imetushangaza au imetuvunja nguvu, japo sheria zipo, lakini sasa tunaona hukumu kidogo hii imetuchanganya na maneno ambayo aliyasema hakimu kwenye kumtoa hatiani mshtakiwa. Kwa leo kidogo sisi tumejisikia vibaya kutokana na kesi jinsi ilivyokwenda toka mwanzo, ushahidi ulivyotolewa na mashahidi na mwathirika mwenyewe kutoa ushahidi wake, lakini leo kuja kupata majibu ya kuambiwa kwamba mshtakiwa hana hatia. Kwa kweli sisi tumenyong'onyea kidogo na tunaona kama vile upande wa sheria kama kidogo tuachane nao, tuwe tuna maamuzi yetu binafsi wakati mwingine pindi yanapotokea matatizo kama haya, kwa sababu tunaitegemea sana sheria pindi yanapotokea matatizo haya kuja kuiamini sheria na kusikiliza mahakama inatoa maamuzi gani. Lakini sababu maamuzi yanapokuwa yanakwenda hivyo, wakati mwingine tunakuwa tunafikiria sasa kama vile tuachane na mahakama, tuwe tuna maamuzi yetu wenyewe binafsi, kwa sababu matukio ni matukio ya kuumiza, matukio yanaumiza sana moyo. Kwa hiyo unapopata majibu rahisi rahisi katika matukio magumu unajisikia vibaya mmoja. Lakini pia sisi ni wazazi wote, ukiwa mwanaume ukiwa mwanamke, wewe ni mzazi hata kama hujapata mtoto. Sasa ukifikiria tukio ambalo umefanyiwa mtoto wa mwenzio, wewe unafikiria hata kama una mtoto pia, inakuwaje mwanao ikipata tatizo kama hili? Lakini hata kwa mahakimu pia wanaosikiliza hizi kesi, wao pia wapo wanaume na wapo wanawake, wana watoto pia. Unaposikiliza kesi kama hii, uwe na sheria, lakini pia uwe na utu na imani ya binadamu, tuwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu kidogo, unaweza ukaifanya kazi yako kwa wajibu. Lakini watu wengi hawana hofu za Mungu, na ndio maana katika maamuzi yao wanaamua tu kwa sababu ya mtu hana hofu ya Mungu, yeye yupo tu upande anaangalia upande mwingine unaojua yeye. Kwa kikubwa sana tunalalamika, hatujaridhishwa na maamuzi ya hii kesi. Hatujaridhishwa kabisa na maamuzi ya hii kesi kutokana na mwanzo ulipoanza mpaka leo ilikofikia. Asante.
Mimi Mariam Hassan Mkali ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wilaya Bagamoyo. Hakika leo limetokea tukio la kutusikitisha sana. Tulikuwa na kesi ya mtoto aliyebakwa na kulawitiwa na baba yake mzazi akiwa anaitwa kwa majina Ustaz Moshi. Ushahidi ni mkubwa mno ukiwa umetolewa na mtoto, daktari, majirani na watu wa karibu. Lakini jambo la kusikitisha na kuumiza, hakimu amemwachia mtuhumiwa huru na kudai ushahidi hautoshelezi. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Bagamoyo, tunapiga kelele na kuisemea hali ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu. Lakini kwa tukio linalotokea wilaya ya Bagamoyo katika mahakama yetu ya wilaya, hakika inatukatisha tamaa na kutusononesha sana. Tunamuomba Waziri Gwajima na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hakika walitizame kwa macho matatu na kulifanyia kazi kubwa sana swala hili la hukumu katika wilaya ya Bagamoyo. Hakika inahuzunisha, hakika inasononesha. Watoto wetu wanabakwa, watoto wetu wanalawitiwa, lakini haki hazitendeki. Mimi kufikia hapo nasema asante, tunaomba msaada wenu katika hilo.
Taarifa hii inakupa mwendelezo wa kujua vizuri jinsi ambavyo mtoto huyo alikuwa akifanyiwa ukatili na baba yake kupitia kipindi cha Mlinzi wa Haki hapa hapa Bagamoyo TV. Kutoka katika viwanja vya mahakama ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, Risasi Mohamed wa Bagamoyo TV.